Sasa baada ya vile vitu kupotea, ndio yule binti nilikuwa nalala naye aliamua kunisimulia. Akaniambia, dada, mimi nilikuwa naogopa kukuambia yale mayai tuliyoenda nayo yalienda kufanyika hivi na hivi na hivi, yalienda kupasuliwa nje pale nje katikati kwa ule mama, tukachimbua pale, tukatoa pete ilikuwa pale, na ile pete tukaweka kwenye mfuko, ndo imepotea. Ndo nikataka nikuulize kama umeshafanyaje, umeviona. Mimi ndo nikamwambia sijaviona. Tulivyoanza kuvitafuta, ndo yule mama anayefanya usafi akasema mimi nilivikuta pale chini, kwa sababu nilifikiri tu nyinyi mnafanya labda usafi wa uso, mnachukua hayo mayai mnajitibu. Nikafikiri ni ule uchafu uliobaki, nikaenda nikatupa. Yule msichana akamwambia hayo yalikuwa na kazi nyingine, ungeuliza kwanza. Sasa unajua yule mama unashindwa kumueleza hayo mambo, unajua unaanza kushindwa. Yule msichana alishindwa kuanza kumwambia hayo mambo kwa sababu tulikuwa tunajulikana ni watumishi wa Mungu, tuko pale. Ukianza kumsimulia hivyo vitu inakuwa haieleweki. Sasa mimi nikamwambia tu tulia, utafuta tu namna ambavyo utaenda kumwambia yule mtumishi vile vitu vimepotea. Akaniambia usiseme, na mimi nikamwambia mimi sitasema kitu chochote kwa wakati huo. Nikatulia. Sasa kesho yake nikaanza kuugua. Nikaanza kusikia kichwa kinaniuma, mwili wote umechoka. Nikafikiria labda ni yale mambo niliyoambiwa ama ni vipi, sikujihoji vizuri. Nikamwambia tu yule binti, mimi najisikia nimechoka, najisikia kuugua, sielewi, yani mwili wangu siuelewi elewi. Akaniambia labda tu ni uchovu wa mkutano na nini. Nikamwambia labda inawezekana. Akaniambia sasa wewe tu pumzika, mimi nitaenda kwenye mkutano, nitaenda kuwaelezea wale manabii kwamba haujisikii vizuri. Nikamwambia ni sawa, acha tu mimi nitapumzika, alafu tujue vile mambo yataenda. Nikapumzika ile siku. Sasa ule usiku wake sasa, ile mchana yote nilipumzika paka mkutano ukawa umeisha. Ule usiku wake, na ndio maana nimesema mimi nitasema waziwazi kila kitu, japo sitataja jina la mtu, ili huyo mtu apate nafasi ya kwenda kuokoka upya ama kutubu amrudie Mungu. Siwezi kutaja jina la mtu, lakini wale nilikuwa nao mimi waimbaji na wale wengine walioondoka kabla hata mkutano hujaisha, wote na watumishi wa Mungu wote niliowashirikisha wanajua. Usiku ule tuliitwa na wale watumishi, tukaambiwa njooni mle chakula maeneo ambayo tumewaandalia. Sisi tukajumuika, wale waimbaji tuliokuwa tukaenda tukakaa katika yale makao tuliokuwa tumeandaliwa kwa ajili ya kula chakula. Tulivyofika pale tukala chakula tukashiba vizuri, kisha tukaambiwa kunyweni vinywaji, na wale ambao wanapenda kunywa pombe basi waweze kunywa pombe. Wale ambao hatutumii pombe tukasema sisi hatutumii pombe. Wale wanywaji ndio waliona sasa hapa ni sehemu ya kusherekea, ni kunywa ni kunywa. Ilipofika wakati mimi nikasema jamani, mimi naenda kupumzika kwa sababu bado sijisikii vizuri na sikuwa najisikia vizuri kabisa. Mimi nikaondoka nikaenda kupumzika. Wale wengine wenzangu wakaendelea kunywa, wale wakunywa pombe wakanywa wakalewa sana. Yaani mimi nasema hii waziwazi, tujue tu kwamba tuko na kanisa gani wakati huu wa leo, na ndipo tujirekebishe. Sasa kuna vijana walikunywa wakalewa sana na wengine hawakunywa kabisa. Kumbe pale ilikuwa imetengenezwa ni kazi maalum kwa ajili ya kutoa kafara mtu siku hiyo. Na ninasema kile ambacho mimi nilishuhudia, jamani wapendwa. Ikafika wakati sasa watu wameshatoka wote, wamerudi kwenye vyumba vyao vya kulala. Kwenye chumba ambacho sisi tulikuwa tunalala, kile kinachopakana na sisi, yani kile kinachofuata, walikuwa wanalala vijana wawili katika hicho chumba. Sasa wakati mimi tu niko pale nimejiegesha, mwenzangu nilikuwa nalala naye alikuwa amesinzia kabisa. Mimi sikuwa napata usingizi kabisa kutokana na nilikuwa na mawazo mengi juu ya yale mambo yaliendelea ile siku iliyopita. Wakati tu nimekaa hivi, ilikuwa ni usiku wa manane kama saa 8 inaelekea saa 9, saa 9 kasoro hivi. Nikasikia